Hiyo.
Wa namna ipi?
No, ni yale mambo yale nyuma ya Fei yaliyozungumza.
Sasa yalishakwisha yale.
Yameishaje yale?
Wanaume wanamalizaga mapema.
Yalikwisha. Faisal akaenda Azam, Engineer kabaki Yanga. Yalikwisha.
Kuisha huko, lakini hatukuona tukio kama hili ambalo limefanyika.
Kwani shida ilikuwa hiyo?
Yes.
Unajua Fei, mimi namfananisha na Cristiano Ronaldo.
Ndio.
Unajua Cristiano bora usimzomee.
Kwenye eneo gani?
Yani in terms ya mentality.
Mentally yake.
Yani Cristiano
Ana njaa ya kisasi.
bora usimzomee. Yani ukimzomea ndio unammotivate.
Unammotivate.
Yani unamchochea
Unamhamasisha.
Unamboost.
Sasa Fei na Yanga, always Yanga wanamzomea.
Na ndio kinachotokea kwa Fei.
Na wakimzomea
Wanampa nguvu ya ziada ya kucheza.
Anapata nguvu, anafunga.
ni kama wanampa energy multiplier.
Yaani wanamboost.
Wanamzidishia mtambo.
Kwa hiyo siku asipomzomea ataimisi, hapo hataona njia ya kushinda.
Yaani kwamba
Au abadilishe kwamba siku nyingine wasimzomee.
Hiyo
Alafu
Wewe ni kwa maana ashangiliwe.
itapunguza moto.
Ashangiliwe.
Wakae kimya tu.
sasa hiyo
Yaani
Kimya. Ili aone kwamba amempuza.
Wamzoee yani.
yaani kama
Wakimzomea ndio wanampandisha mzuka.
Balaa kabisa.
sasa hiyo inaenda kwamba mimi acha tu nifanye ninalofanya, nifunge, timu ifungwe isifungwe, mimi nishafanya jukumu langu la kufunga.
Kwa sababu alipofunga siku ya kwanza, alipofunga mara ya kwanza, aliweka mkono mdomoni akasema uwanja wote huu
Yani
Kimya.
nyamazeni. Si ndio?
Na kaziba kabisa na uso.
Na hiyo siku alishinda.
Sile ile 2-1.
2-1.
Alishinda pia the same.
Jana I mean, mechi yake timu nzima ilishinda 2-1 Azam.
Kashinda tena.
Jana amefunga bao.
Sasa kwani ukisema Fei ameshinda, kwani ameshinda peke yake?
Kisio Kiswahili hicho bwana.
Amefunga goli, kufunga goli na kushinda tofauti.
Kushinda ni matokeo ya mechi.
Na ndio maana Abisai
Jana amefunga goli akapiga kifua kwa uchungu.
Ameshinda goli lake.
Akaenda upande ambao anaamini pia baadhi ya mashabiki wa Yanga wapo.
na alifanyaje?
Akashangilia kwa nguvu. Uwanja huu mimi nafunga tena.
Alifanya hivi.
Kwamba alafu
Alafu kuna Seli alicheza pia pale.
Mimi mwamba hapa.
Mimi ni Tanzanian finest.
Ah.
Alidensi sasa
Msikilize Tunu.
Sawa.
Akwambia kuna mauno aliyamwaga pia.
Ni sahihi.
sawa, lakini
Sasa hapa siwezi kuonekana. Twende kazi mzee wangu na mwamba wao.
Ticha na lakini
ama uno. Maana kuna mauno na uno.
ya yes, kitu hicho ni cha kiufundi kwamba yeye ana step up individual katika mechi za Azam dhidi ya Yanga, lakini katika group performance au matokeo ya ujumla yanamwangusha.
Kuna kitu nilikuwa nataka kumalizia.
Mwangalie Dube kile ambacho alitoa dhana ile mapema kwamba nataka kwenda kuijoin timu ambayo ina mafanikio na kile ambacho kinatokea, na yeye anawafunga waajiri wake siku za nyuma na timu inapata matokeo kiujumla. Sasa mwisho wa siku Fei ataendelea kuperform individual, lakini kama timu haitapata yes, ampi back, hatapata mafanikio kiujumla,
timu haimpi backup.
Atadumaa.
yes, atadumana, ataweza kwenda kwenye kitu cha pili cha majuto.
Anaweza kafikiria timu nyingine. Alafu kitu kingine ambacho nimekiona, Azamu mmefungwa 4 alafu mnachekacheka nini?
Eti unacheka cheka.
Ndio nimeona kina nani
Kwani ukinuna unarudisha magoli mangapi? Ukinuna.
Sawa. Wewe umefungwa 4 unachekacheka kwa sababu gani bana?
Kuna siku Azam washakuwa serious.
Msindo unachekacheka, unachekacheka nini umefungwa 4?
Sawa.
Unachekacheka nini yani?
Sawa, Oruma sawa.
Haya. Haina maana kwamba usishangilie. Tulia, huu mchezo unaendelea. Akili mtu wangu.
Lakini hiyo haiwezi kukuzuia
Akili mtu wangu.
Akili mtu wangu.
kushangilia.
Haiwezi kukuzuia. Toxic habit ni kwamba isipite ikaathiri utulivu wenu.
Na unajua
Haina maana kushangilia inazuia.
of course anachokisema Mkalaboko of course kina maana, si ndio?
Ndio.
Lakini bado mimi sikuona kama ni sababu ambayo imewafanya Azam FC wapoteze mechi ya jana.
Okay.
Yaani kwamba ule kwenye namna ambavyo wameshangilia, kwa sababu tuwe kweli, hata kabla Fei hajafunga bao dakika 13, shida za Azam zilionekana wazi. Washakosa goli tatu ni tangu hapo yani. Max alikosa free header kama unakumbuka.
Nikapiga kichwa kama ananing'inia hivi.
Yes, Pacome alikosa nafasi. Umeelewa? Kwa zile shida za mwanzo alizozungumza za double, nafikiri angestiki pale pale.
Asifike huku.
Yaani sio eti kwamba ushangiliaji wa bao.
Sio ushangilia.
Kwa hiyo Wilson anasema kwamba Azam tayari walisharudisha gazeti na mafuta ya vitumbua, sio?
Wewe bwana.
Sawa, tukimwacha Feisal Salum Feitoto ambaye ni mara kadhaa imeonekana hivi anafunga, lakini mwisho siku timu inakuwa haipati matokeo yanayotarajiwa, lakini ni mchezaji ambaye tayari ameshajipambanua kwamba ni mchezaji bora na ana vitu vya aina yake.
Na siku hizi anaitwa Tanzanian Finest.
Finest.
Nimesikia jana Azam TV.
Nani?
Tanzanian
Fine. Nani sasa?
Sife.
Kani nani kaka?
Faisal.
Atakuwa Pacome
yani wamemtoa kwenye Zanzibar Finest.
Faisal.
Au sasa hivi ni Tanzania
Sasa hivi ni Tanzanian.
Wamempa jamhuri.
Finest.
ya Muungano.
Sawa.
Teta na Dabo, anataka tete na Dabo.
Tushamaliza bwana huko.
Dabo. Mimi Dabo ukiniambia nimemaliza, Dabo anatosha, Azam inatosha.
Yaani sioni.
Yaani inatosha kwamba viatu vimekuwa vikubwa.
Basi uwezo wake viatu vikubwa. Na ndio kocha kaka.
Lakini sasa si yupo Feri.
Hapana, uwezo wake Dabo Azam na mahitaji yaliyopo ya timu, namna ambavyo timu naiona na mazingira ya sasa, wachezaji waliopo na kile anachokifanya, binafsi mimi naona ametosha.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kocha msaidizi hatoshi, maana ni msaidizi yule.
Au wote tu.
Ndio kocha mwenyewe hawatoshi makocha basi wote hawatoshi.
Sasa hiyo kupitia mechi ya jana tu au kuna mechi nyingine?
The general performance ya team, kwa mfano wengi wanaangalia mechi ya jana. Makosa haya ndio yalifanyika na mechi ya Coastal Union.
Sema tu Costa kwa bora.
Makosa ya namna hiyo wamefungwa sana msimu uliopita, magoli yako yanafungwa.
Okay.
Yanafanana hivyo.
Kwa hiyo ni kashamaliza hiyo, hatoshi.
Kashika wa pili sasa.
So kocha anakuwa kama mganga kazoea ubani huo kila siku. Ubani huo, ubani huo.
Hivi kumbe bado unabadilika eh?
Kuna ubani mushtaka, zina daraja. Sasa kocha Kulingana na matatizo
Kulingana na matatizo ya mtu.
Hii ndio inaitwa mchambuzi wa waganga.
Sawa, shefa mganga ni
Sio waganga, sema mchambuzi wa ulozi.
Bwana, usajili wa nani huo?
So yes, makocha makosa yanajirudia
Usajili wa nani?
Alikuwepo.
Unaandika mleta.
Nani kamleta?
Usajili wa nani?
Watu.
Usajili wa nani?
Usajili wa Monchi.
Sawa,
Lakini anachokizungumza Zuberi
Unataka kuungana naye kwamba hawatoshi?
Ana jeuri.
kwa kiasi
Kwa kiasi nini?
Ana jeuri.
Anaelewa.
Hauna jeuri
yani
Wilson kuna kitu anaona ninachokisema, kuna kitu
huyu.
kwa kiasi ana hoja, si ndio?
anaona.
Kwa
Kwa kiasi sema tu ana hoja, watu hawatoshi.
mfano ametumia mabeki watatu kwenye mechi ya Ngao, kwenye mechi ya Ngao Tanga.
Tusirudi kule ambako umeshatoka.
Nakumbusha tu kwenye mechi ya Ngao Tanga dhidi ya
Tanga.
Akachukua mbili.
Young Africans akachukua 2-2.
Mbili.
Umeelewa? So kile kile kimetokea Tanga amekirejea jana tena dhidi ya Yanga hii.
Huyo huyo Dabo. Jana. Tena kwenye epic game, mechi mahususi.
Anaweza kuwa na hoja.
Sawa, tu.
Kana naye wakashindwa kuzuia mafuriko. Kwa hiyo pamoja na ugeni wa timu kwa kocha Fadlu, pamoja na wachezaji wengi sita wageni kwenye kikosi cha Simba, Simba wameona kubato kwao kote wamefungwa bao moja, kwao wamepokea kama positive. Kwa hiyo nadhani timu yote inahitaji kukutana na Yanga kujua wapi wana mapungufu, then waendelee mbele.
Inapofika kwenye mechi ya Azam na Yanga, nadhani tushazizungumza huku nyuma kama mtakuwa mnakumbuka vizuri kwamba mechi inakuwa ni tamu, mechi nzuri, na ikafikia tu hata watu wakatoa kwamba ile Simba na Yanga dabi inakuwa haina ladha na nini na nini, lakini inapokuja swala la Azam na Yanga Afrika unapata dabi sasa halisi, unapata mechi iliyo nzuri. Hata kama kwenye hii mechi ya mwisho kama hatujaona ubora huo, yani kwamba mechi ikawa watamu kwa design hiyo kwamba ile piga ni kupige ikawa tu imeangukia kwa upande wa Yanga Afrika, lakini hilo linaweza likabaki hivyo, kocha Tiga na Lukinja, kwamba inapokuja swala la mechi ya dabi Yanga na Azam inakuwa na ubora sana.
Yes. Yes, na hii inatokana na aina ya players wanaoenda kukutana, uwezo wa kiufundi na kimbinu kutoka kwenye mabenchi yote mawili. Kwa siku za karibuni Azam amejipambanua vizuri sana kwenye uwezo wa kucheza mpira wenyewe, lakini tukiangalia current form ya vilabu hivi vitatu vikubwa, Yanga form yake ina hatari zaidi. Kwa hiyo wanapokwenda kucheza wale ambao wanashabiana katika mifumo, katika mbinu ambazo ziko advanced, ndio maana tunapata game nzuri. Kwa nini Simba anakuwa weak? Ndio vitu ambavyo kwenye football ile, kwa mfano msimu uliopita walikuwa na kikosi ambacho squad average ilikuwa juu. Mpira wa sasa tukawa tunasema unahitaji spidi kubwa, kitu usingeweza ukipata kwenye upande wa Simba against Yanga, tofauti na unavyocheza Yanga against Azam, hasa unaangalia kina Kipre katika spidi zao zile, ilikuwa ni kitu kizuri sana. Lakini kwenye hitimisho la upande wa Young Africans, wameadvance kwenye vitu viwili wanapotengeneza build up yao ya magoli.
Ndio.
Cha kwanza ni kutengeneza build up inaanzia zoni zote tatu. Mpira mzuri ukaratibiwa kuanzia zoni ya kwanza, area 1, area 2 mpaka area 3.
Ndio.
Lakini jana na siku chache zilizopita kuna kitu wameadvance kwenye uchezaji wao. Wameadvance kwenye eneo la kutumia counter attacking. Counter attacking, shambulizi la kustukiza, lina makabila. Yaani kwa nikitaja kabila ndugu yangu anacheka hapa, nani Oruma, aina tano za counter attacking. Kuna counter attacking ambayo jana nimeona wameapply mbili ambazo zilizaa goli la kwanza na goli la nne. Kuna counter attacking ambayo tunasema classic counter attacking, kuna counter attacking ambayo tunasema breakthrough counter attacking, kuna classic counter attacking.
Ndio.
Alafu kuna solo counter attacking na combination counter attacking. Sasa kwenye type hizi tano Yanga amefanikiwa kuzitumia mbili ambazo zimeleta goli. Goli la kwanza ambalo wapo ambao wanahoji kuna element za offside kutoka kwa Dube, lakini kwenye counter attack ile huwezi kupata offside. Hii ilitokana na mpira ambao Azam ndio alikuwa anafanya shambulizi kwenye area 1 ya Yanga, walivyoporwa ukapenyezwa mpira kwenda kwenye Area 1 ya kwao. Ina maana haikuwa offside kwa sababu ya hii counter attacking ilivyofanyika.
Kwa hiyo haikuwa offside ile teacher.
Lakini angalia combination counter attacking kwenye goli la 4 ambalo Chama na Mzize wanacheza. Mwalimu wangu mmoja marehemu Ahmed Mumba alitufundisha Nazareth, anasema kile kitu kinaitwa mtwange ya kutwange, yani unamtwanga pasi na kutonga pasi, unaenda kuhitimisha kwa zao zuri kama ambao walifanya. Ile ni combination counter attacking. Sasa timu bora inafunga magoli ya kutengeneza build up ya kwanza mpaka mwisho, lakini imeongeza, ime advance kwenye counter attacking, kuna watu watataabika.
Sawa.
Sawa, kwenye matukio ambayo tumeyashuhudia ndani ya uwanja, tunaweza tukawasema Azam ni bado ana utoto ama walizidiwa baada ya kusawazishiwa goli Mkalaboko. Azam walipanic wachezaji wakawa wanawakutakuta sana Young Africans, kitu ambacho pengine kiliwatoa mchezoni na kufungwa goli la pili la haraka haraka.
Ni shida kuanzia kwa technical bench la Azam, lakini pia naona Mwalimu Dabo wanasema ni kama ile sumaku ya speaker. Baada ya ikamate mende anayetafuna waya inadili na nati zinazodondoka. Shida iliyokuwepo kwa Azam ilikuwa ni game tempo ambayo Yanga walikuwa wanaiface Azam, kwa maana kutengeneza pressure ya pindi wanapokuwa na mpira kupiga kwenye zile nafasi ambazo Azam wanatoka. Kilichotakiwa kufanya Azam ni kureorganize, kukaa kwenye zile nafasi, lakini wao wakawa wanaendelea kupambana na yale mapambano ya kasi ya mchezo bila kudhibiti nguvu ya mchezo. Unajua kuna tofauti ya kasi ya mchezo na nguvu ya mchezo. Nguvu ya mchezo ni nafasi. Sasa unachoangalia mpinzani anatengeneza nafasi ama wewe unatakiwa uende kutafuta nafasi. Azam walichokuwa wanaangalia ni mapambano tena ya kutaka kuendelea kupishana. Ndio maana zakasema Mwalimu Dabo kama sio tactical acumen, ile mechi inaanza tu. Unajua coach unamtathmini kwa mambo mawili: kufanya uchambuzi wa mchezo kabla na kutafsiri mchezo ukiwa unacheza. Mechi inaanza tu, zinapigwa pasi ndefu tatu, Dube anawakosa zaidi ya mara mbili. Tulikuwa tunasubiri nini atafanya. Coach anaacha vile vile mpaka Dube anapata bao. Sasa unagundua hakuwa ni coach ambaye tactical acumen, ndio maana namfananisha na speaker ya kwenye, unasema ile sumaku ya kwenye speaker. Baada tusaidie menda inayotafuna waya inadili na nati zinazodondoka. Matokeo yake inakuwa haina faida kwa timu.
Si ndio kazi yake sasa.
Sasa sumaku ikamate mende rafiki
Lazima uangalie kitu ambacho kinaleta madhira.
Sasa hapo na inakamataje meno?
yangu, si bwana.
Sasa lazima uswitch iweze kudili na tatizo baada ya kukaa na kitu ambacho sio tatizo. Kitu ambacho unaona kwa Mwalimu Dabo ndio kimeleta shida.
Sawa. Asante.
Hakusoma mchezo, hakutafsiri mchezo.
Asante. Asante.
TikTok, Capital E.